Child of God, this is Prophet Moses Richards and I have something to share with you. Nina kitu cha kushare na mtu mmoja hapa ambacho ninajua kwa kitakuwa ni baraka kwake. Haleluya. Biblia ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 105, haleluya, ule mstari wa 19. Amen. Biblia inasema kwamba hata wakati wa neno lako kuwadia, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Amen. Biblia inazungumzia Yusufu hapa. Amen. Kwa hiyo Yusufu alifungwa kama mfungwa na kupelekwa Misri. Lakini ile ndoto ambayo Mungu alimuonyesha kabla ya ndugu zake hawajaanza kumchukia na kumtupa kisimani, ilikuwa bado anatembea nayo. Hapa andiko linasema kuna neno na ahadi. Kwa neno la Mungu linakuwa na ahadi ndani yake. Kama Mungu akisema nitakuinua, maana lile ni neno, lakini kukuinua ndio ahadi. Kwa hiyo kutembea na neno la Mungu, kuwa na uhakika kwamba ile ahadi ambayo iko ndani ya neno la Mungu itakujaribu. Kwamba je, unamwamini aliyekuambia hilo neno? Kwa hiyo itajaribu imani yako, utapitia mambo fulani ya mengine ya kukatisha tamaa, ya kuchosha. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ile ahadi iliyokuwa ndani ya neno la Mungu inakujaribu. Kwa hiyo kuna neno la Mungu kama neno na kuna ahadi ambayo imejificha ndani ya neno la Mungu. Ndio maana mtu ukipewa unabii, unabii ni neno. Lakini ndani ya unabii kuna ahadi ya Mungu. Mungu atafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo umepokea neno, lakini ndani ya unabii kuna ufunuo wa kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo usikate tamaa, niko hapa kukutia moyo. Usiogope, Mungu yuko upande wako. Ahadi ya Bwana ikikujaribu usichoke, simama kwa nafasi yako kama Musa alivyosimama. Omba Bwana, naomba nifundishe, nijulishe njia zako, nitie nguvu, niimarishe. Haleluya. Kwa maana kwenye Kutoka 14:14 Biblia inasema Bwana atapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo anayekupigania vita ni Bwana. Haleluya. Anayekutia nguvu ni Bwana. Maana furaha ya Bwana ndio nguvu zako. Haleluya. Wewe fanya kumfurahisha Mungu. Tii neno lake, tembea kwenye kanuni zake. Anayefurahi unapata nguvu na unazidi kutilia muhuri ile ahadi aliyokupa. Na kwa hakika katika jina la Yesu naweza kutamka kama mtu wa Mungu, kama nabii, imekuwa na imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.